Ngazi na jinsi Mungu anavyoanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu sikiza.
Maandiko yasema katika Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 17.
Yasemaje Biblia?
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Eh. Aha. Yes. Eh.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Yes. Ah. Aha.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Akaotaje? Eh. Aha. Yes.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Yes. Ah. Ehe.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Tazamaje? Ah. Aje. Ah. Yes. Amen. Aha.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Aha. Yes. Amen. Amen. Eh. Mhm. Amen.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya niliyokuambia.
Ah. Yes. Eh. Ah. Amen. Eh. Amina.
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Eh. Akasemaje? Aha. Ah. Yes.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Eh. Ah.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Eh. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguza mwenzako, mwambie njiwe.
Jiwe,
Mwambie njiwe, munguze, mwambie njiwe. Na ikawa baada ya Yakobo kupokea mbaraka wa baba yake Isaka.
jiwe. Oh yes. Hallelujah.
Biblia yangu inaniambia maana mwanzo Yakobo ama Isaka baba yake Yakobo na Esau alikuwa amemwonya Yakobo baada ya kumbariki na akamwambia, mimi sitaki wewe wanawake wa mabibi, yaani mabibi wa wanawake wa Kanaani.
Oh yes.
Biblia yangu inaniambia akamwambia aondoke yule Yakobo, na Yakobo alipoambiwa aondoke, maana alikuwa na target yake, kuna mali alikuwa naenda, kuna kitu alianza safari akienda kutafuta.
Oh yes.
Biblia yangu ikaniambia akatoka Beersheba akaenda kutoka mji wa Harani, na kabla afike pale in verse 10, Biblia inazungumza kuondoka kwake, na Biblia yangu inaniambia baada ya kupokea ule mbaraka alipoianza safari akaenda, na sasa jua lilikuwa limefikia mahali pale ninaona ni kama kulikuwa na kamlima, maana kulikuwepo na tumawe mawe.
Oh yes.
Biblia yangu inaniambia alipofika pale na usiku ukafika, hapakuwa na neighbors pale, wala ni kama kukuwa na waliojenga mle.
Hallelujah. Oh yes.
Biblia yangu inaniambia kwa sababu usiku ulifikia pale, akaona jiwe akalitoa, na Biblia yangu inaniambia akaitumia kama pilo, akalala pale usiku ule, na ndiyo maana Biblia inasema na baada ya kuchukua ile mawe akaanza kuingia kwa maono. Ati imagine mtu anapata usingizi akiwa amekalia amelalia jiwe. Mimi Bwana amenituma kwako, maana Yakobo alipolalia lile jiwe hakukaa hapa muda mrefu, siku yake ya kuondoka ilifika. Na mimi ninaona mtu kama asemavyo Bwana ambaye amelalia jiwe usiku kucha.
Oh yes. Oh yes.
Kuna mtu amelalia jiwe miaka nenda miaka rudi.
Oh yes. Hallelujah.
Jehova si amenituma kwako, amenituma nikuambie
Oh yes. Oh
Sema leo naenda mbele, ninaamukia hiyo jiwe, ninaamukia hiyo jiwe, na kesho nasonga mbele.
Haleluya, leo naenda mbele, ninaamkia hilo jiwe, naamkia hilo jiwe, na kesho nasonga mbele.
Hiyo jiwe iliyonitatiza ninaiacha leo, nasonga mbele.
Hilo jiwe lilonitatiza naiacha leo.
Hiyo jiwe iliyonizuilia ninaiamukia leo, kesho nasonga mbele.
Oh yes, naiamkia leo, kesho nasonga mbele.
Can you imagine Yakobo?
Oh yes.
Yakobo alikuwa na imani akijua baada ya kupata ule mubaraka. Nataka uelewe kitu.
Oh yes.
Getting asleep, yani umelala na umeekelea kichwa yako juu ya jiwe usiku mzima.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Yani, can you imagine such a situation?
Hallelujah.
Maana watu wako hapa ambao wamelalia mawe ingali inawafinya finya, lakini hawataki kuiamukia.
Oh yes. Hallelujah.
Hello, are you getting me?
Yes.
Kuna watu wamelalia jiwe, limewapodapoda, limewafinyilia katika maisha, lakini hawataki kuiamukia.
Oh yes.
They want to spend a night, a day, a month, a year. Hebu sikiza Biblia.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Na akatoka katika safari, maana nataka nikuonyeshe, maana huu ndio uliokuwa mwanzo wa baraka ya Yakobo. Hata kama alipatana na akapata pile ya jiwe, Yesu hakumwachia pale, wala Mungu hakuacha aende peke yake, aliendelea na yeye Yakobo. Alipotoka Beersheba anaenda kutafuta kamrembo.
Oh yes. Akafika mahali fulani
Akafika mahali fulani,
akakaa huko usiku kucha,
akakaa pale usiku kucha.
maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Yaani alipofika pale mahali fulani, Biblia imeita hivyo, mahali fulani alipofika, it is like hapo wewe unasikia umefika, maana kuna mtu amefika mahali akapata ni usiku, na sina mahali pa kujisitiri, sina mahali pa kukaa, na sina mahali naweza karibishwa. Wamekukimbiza hata wale uliowajua, hata waliokuwa ndamu yako wamekukataa, na hiyo jiwe ndio umeona ya kulalia.
Oh yes.
Nataka nikwambie, wao walisema utafia hapo, lakini leo nataka nikanushe maneno yao na kukwambia utafia kwa hiyo jiwe, au utafia kwa hiyo jiwe mpaka Bwana atembee na wewe.
Oh yes. Utafikia pale. Oh yes.
Yesu, inua mkono wako mpendwa, maana ninaona jirani yako ambaye alisikia uko juu ya jiwe, yani jiwe inakufinya finya, na akasema utaangamia pale.
Oh yes. Oh yes.
Nataka nikanushe maneno yao, nikwambia utafia hapo, nikwambia utafia hapo, lazima utaendelea ufike Harani, mpaka utaendelea utimize lengo lako. Kande usiinulie Bwana mkono, mwambie hiyo ndio milango Bwana, nifike tamanio langu.
Amen.
Amen.
Waliangalia, ungalikuwa pale, sijui ungesemaje, maana kile ninaona ni jiwe,
Oh yes.
hakuna mtu wa kunikaribisha, hakuna mahali naweza enda, na pale ninaweza kwenda, ninapoenda kueleza wananitoa pumzi, wanatoa maneno maneno kunisimanga. Akaona the best option, the better option ni kuchukua jiwe. Mimi sijui saa hii unalalia gani, wewe ndio unajua ni jiwe gani linalokufinya.
Oh yes.
Maana wengine wako na mawe, wengine wanafinywa na ya dhambi hawataki kutubu, wengine ni mawe ya ugonjwa hawataki, yani wako tu wamefinywa hawajaponywa.
Oh yes.
Wengine wako na misalaba, mawe mazito wameyalalia, wanavumilia. Jamani, utavumilia mpaka lini? Na Jehova Mungu anaishi, utavumilia kubeba mpaka lini? Na baba yako angalia, Yesu, inua mkono wako umwambie Baba, niondolee jiwe linalonitatiza mimi na jamii yangu.
Baba, nalo mimi na jamii yangu.
Baba, niondolee jiwe linalonigusa na kuniangusha mimi na familia
Baba, niondolee nalo nigusa na kuniangusha
Amuka kesho hauna tena nguvu.
Oh yes.
Jiwe linaweza likakunyonya kiasi ya kwamba hujitambui, maana una jina zuri, lakini ile jina limemezwa na hiyo jiwe ambalo liko ndani yako. Ambia wewe jiwe, jiangalie na useme, wewe jiwe uliye ndani yangu, toka.
Wewe jiwe uliye ndani yangu toka.
Toka nipite, niambie toka nipite. Toka niendelee na safari.
Toka niende na
Unajua what you don't know ni kile ya kwamba hii jiwe linaweza, maana ingempatia comfortability Yakobo.
Oh yes.
Nataka nikwambie mpendwa, anaweza kusahau na safari ya Harani, na mimi nakwambia jiwe lisikuchanganye.
Oh yes.
Jiwe lisikuchanganye.
Changanya.
Jiwe linaweza kuwa ni moto, asikuchanganye.
Oh yes.
Jiwe linaweza kuwa ni taabu, taabu isikuchanganye, ati kutoa kwa laini ya Mungu.
Oh yes. Hallelujah.
Hapana, sema nimekataa.
Nimekataa.
Inua mkono, sema nimekataa.
Nimekataa.
Nimekataa kuchanganyikiwa, nimekataa kujikwaa kwa jiwe.
Nimekataa kuchanganyikiwa. Nimekataa kujikwaa. Oh yes.
Amen.
Hello there.
Hello.
Amen.
Hello there.
Hello.
Yakobo anaenda na kile anapata ni jiwe. Yaani unaenda ukatafute usaidizi. Unapoenda, nataka nikuonyeshe safari ya watu wa imani.
Oh yes.
Unaweza kuwa unatembea na pate pole, unaenda unapata ni jiwe.
Hallelujah. Oh yes.
Ulibisha kwa mlango wa kazi ukapata kumekauka, ukaenda biashara imekauka, kwa ndoa kumeharibika, kwa maisha kumekauka.
Hallelujah.
Jiwe, jiwe, jiwe ngumu, akalalishia kichwa.
Oh yes.
Kuna watu naona hapa wamevumilia, saa ya kuvumilia imekwisha.
Oh yes. Imekwisha.
Songeukia mwenzako mwambie kumekucha, toka kwa jiwe.
Kumekucha. Toka kwa jiwe.
Ni asubuhi, toka kwa jiwe. Ni saa ya kutoka kwa jiwe.
Asubuhi toka kwa jiwe. Saa ya kutoka kwa jiwe.
Akasemaje?
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa, alanta like this one imesimamishwa juu ya nchi,
Oh yes. Na nje yake yafika mbinguni.
na tena nje yake yafika mbinguni. And I want to, nataka niamini wakati ule alianguka pale kwa jiwe na akalala usingizi ulipomtoa, Bwana akaanza kunena na yeye. Let me tell you also, lakini mpaka tukanushe hili pia, maana unaweza kuwa kwa hiyo jiwe Bwana aseme naye.
Oh yes.
Amen.
Unajua kuna watu wakiwa kwa uzuri hawezi kubali Bwana aseme na wao.
Hallelujah.
Wakati kama nani, wakati zinakuzunguka area wewe ukumbuke Mungu.
Oh yes.
So kuna wakati anakausha, analeta kamawe, na ndio siku zote nakwambia, wakati mwingine mpaka ulize Mungu, labda hii kamawe umeniletea unene nami hau, na kama sio ya kunena nami ondoa.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Because in that stone that which you are lying on, kama sio Mungu anataka kunena na wewe, basi ni shetani.
Oh yes.
Na mpaka uwe na revelation ya hali ya juu, ujue hii kajiwe niko juu yake ni ile Mungu anena na mimi ama ni kashetani.
Oh yes.
Lakini huyo jamaa alipokuwa kwa usingizi, Bwana akaanza kunena na yeye, akaona ngazi inashuka. Nakumbuka alikuwa na kazi amepewa mpaka ifanikishe.
Amen.
So hata licha ya kutoka kwa nyumba ya baba yake pale kwa njia, Bwana akasema, Yakobo, nimekupenda na hivyo nitasababisha ulale kwa usingizi. Hebu sikiza verse 30.
13 yasema, na tazama Bwana, nitamalizia mstari wa 12. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Tena malaika wa Bwana, cha kwanza ameona ngazi, nakumbuka ako pale juu ya jiwe, ameona lanta, ndio hiyo iko hapo kwa kima, ameona ngazi ambayo inakanyanga chini na tena inafika juu mbinguni, na tena inaongezea na kusema malaika wa Bwana wanafanya nini?
Wanapanda na kushuka.
Wanapanda na kushuka. I can see God sending an angel.
Wakati wa Yakobo washuke na wapande, yaani wanapeleka habari yako, wanapeleka historia yako, wanapeleka vile unaendelea juu ya ile jiwe kukoje.
Amen. Amen. Amen.
Malaika nikaona, nataka kuanzia leo ninatabiri kwa mtu anze kuona malaika na ngazi ya kumsaidia.
Hallelujah. Oh yes. Amen. Oh yes.
Inaonyesha kuvuka ng'ambo ya pili, inaonyesha kuvuka kwenda pande ingine. In the mighty name of Jesus. Pokeeni hiyo neema, pokeeni unabii wa Bwana, maana mbingu zimefunguka, zimetuma malaika kwa ajili yako, wewe na wanao, wewe na mkeo, wewe na mumeo.
Pokea, pokea. Oh yes.
Malaika wanashuka kwa ajili ya hiyo huduma, wanashuka kutoka mbinguni, tena wanapanda, wanapeleka habari zako.
Wanashuka, wanashuka. Kwa ajili ya kupeleka habari zako.
Somebody say amen.
Oh yes.
Somebody say amen.
Oh yes.
Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Pale
Malaika wanatumwa juu ya hiyo jiwe. Wapokeeni, wapokeeni, wapokeeni kwa jina la Yesu. Wanapanda na kushuka, wanapeleka habari za kukusaidia, wameleta habari za kukufanikisha. Utafika, utafika, utafika ulichotumainia, utapata leo. Umeondoka kwenye jiwe.
Amen. Amen.
Oh, malaika wanapanda na wanashuka, na saa hizo wanamhudumia akiwa amelala.
Amen. Oh yes.
Amen.
Acha nikwambie, ukipendwa na Mungu, you are more than special.
Amen.
Amen.
Tutafute uhusiano huu wa wako na Mungu, your connection with God.
Oh yes.
Because malaika hawawezi wakashuka na kupanda kwa mtu mwovu.
Amen.
Tafuta connection.
Hallelujah.
A ladder is connecting Jacob and heaven. Maana ukikosa hiyo link, Bwana anakuambia ni nzuri. Ukikosa hiyo link yako na mbingu, you are nothing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
And at times we tend to break the link. Tunakata, tunaiondoa ile link kwa muda. Tunasema tutaiokota siku nyingine tuunganishe na mbingu. What if utaambiwa no, no chance. Hello.
Hello.
Wapendwa wa Bwana, malaika wanashuka na kupanda hiyo jiwe ambayo umelalia,
Oh yes.
Amen.
wanakuletea habari njema.
Amen.
Habari ishafika mpaka ufike Harani.
Oh yes. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mpaka ufike uendako, hata hautazuiliwa wala hautaumizwa njiani.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Akasemaje?
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Na tazama, Bwana anasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
You know what? Mungu unena na watu wake. Kama wewe unenewi na Mungu, aidha kwa ndoto ama kwa maono, then you are spiritually dead.
Hallelujah. Oh yes.
Wewe ukilala uamuke haujaota, hata kama utaota ukikimbizwa, it is better ujue ya kwamba atmosphere yako imekamatwa kwingine, imekuwa diverted. Ile diversion nilihubiri siku nyingine. Maana shetani anajua ku hijack. The moment you are dreaming, wewe unapata uko kule unafanya madhambi, then unajua hiyo ndio njia huko. You have to pray, my brother, my sister. Hallelujah.
Amen.
Lakini Yakobo alipolala, malaika waliposhuka, Bwana akanena na yeye akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako na Mungu wa baba yako nani na nani?
Ibrahimu na Isaka.
Ibrahimu tena na Isaka babaye.
Amen.
Aha, endelea.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Nchi.
Oh yes.
Angalia, ametolewa na Biblia ilisema mahali fulani alifika somewhere.
Oh yes.
Na alipofika akalala pale, na ajui hapa ni wapi. Na Mungu akamwambia nchi, akamwambia hiyo jiwe unalalia nitakupa nchi.
Oh yes. Amen.
Nchi hii uilalayo wewe
Amen.
Na uzao wako.
Na uzao wako.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Na tena uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Na utaenea upande wa magharibi.
Na utaenea upande wa magharibi.
Na mashariki.
Na mashariki.
Na kaskazini.
Na kaskazini.
Na kusini.
Na kusini.
Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Tena can you imagine? Na imani hii ndio tunataka wapendwa, maana inanikumbusha historia ya yule mama.
Oh yes.
Guess what? Unajua unaweza kuhijack. Na that's why nakwambia out that spirit ya kusimama na hata kutaka makubwa yale ambayo unaweza kuridhika na hiyo kalaifu unakaa. Na unasema nilifika, ulifika wapi?
Oh yes.
Hey mahaya, weka level ya juu ufikie. Saa hii ninaweza kuwa hivi na hivi, lakini natamani nifike pale mbele. Wacha kuridhisha tu na hapo ulipo mpaka kwani wale wengine wako nazo za juu, wao kwani wanaabudu na
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu akasema, no, it might be not my time, but kile nataka nitapokea.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Inaweza kuwa sio wakati wake, maana Yesu alikuwa mna mialiko, ana mahali anaenda, lakini yule mwanamke akabreak hiyo, akasema what I need is only healing. Sina kitu kingine nataka mimi, sitaki kujua Yesu anaenda wapi, lakini mimi nataka nipone. Akaenda na imani yake kisirisiri. Hii ndio imani iko na Yakobo, hii ndio imani iko na wewe mama na mzee, na hii ndio imani unafaa uinue, ili ya kwamba, can you imagine, Mungu anamwambia nchi hii uilalayo na yeye Yakobo ijui, nitakupatia wewe.
Oh yes. Amen.
Amen.
Si kama tungali na imani hiyo ama yako ilipotea.
Oh yes. Hallelujah.
Si kama una maono kama hayo ya kurithi hata vitu ambavyo tayari hujaziona.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana imani ni kitu ambacho unaamini kwa vitu ambavyo havionekani.
Oh yes.
You want to go to another level? Kuwa na maono. Amkia jiwe. Nchi nitakupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna mtu nilikuja akanipatia testimony, ananiambia mhubiri, mimi nilienda kwa kazi, na nilipoenda kwa kazi nienda tu kama mfanyikazi wa kawaida, lakini Mungu aliniinua, akaniinua mpaka nikawa manager. And also me am a testimony.
Amen.
Pale nilikuwa nimeajiriwa na Mwindi, nilienda nikaanza unajua, wacha nikwambie, msidharau imani, na tena unabii usiupuuze na usiutweze.
Oh yes.
Maana ni kwa wakati ulioamriwa.
Amen.
Maana ukiwa na Bwana hakuna kisichowezekana. Let me tell you.
Amen.
Hata hiyo kazi ambayo unafanya unaweza kuwa unapata wewe ndiye manager, wewe ndiye wenye kusema.
Amen.
Because everything to God is possible.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hicho ambacho unatamani Mungu atakupatia ikiwa utamuomba kwa imani na tena kwa bidii.
Amen. Amen.
Wacha kujidharau. Usikufie kwa jiwe. Sasa assume jiwe ni hiyo level uko nayo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Assume jiwe sasa ni pale umefikia. Unataka kutoka kibanda ya mboga uende mahali pengine ufanye na juu zaidi. Unataka kutoka kwa kuajiriwa uajiri na wengine. Unataka kutoka kwa kuombewa uombee wengine.
Amen.
Usistagnate tu hapo, uko tu hapo, wewe ni kama jiwe usongi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
You have to possess that spirit of God. Spirit ambayo inajua nikitoka Kapernaumu nimeponya asiyeona, ameona, nitaenda kule nifufue mufu.
Amen.
Kuwa na ngazi za kupanda.
Amen.
Inatoka chini hapa inapanda hapo, inashuka hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Don't accept to be in that level.
Oh yes.
Miaka iliyopita 10 ulikuwa umekauka hivyo, hata sasa umekauka.
Kwame pale pale. Oh yes.
Abudu Mungu gani? Unless unaabudu huyu lakini unajichanganya. Maana yeye apendelei pia mwanadamu.
Hallelujah. Oh yes.
Mstari wa ngapi?
15.
Kabla ya 15, Deuteronomy. Na akamwambia, nitakupatia kaskazini, magharibi, mashariki na kusini, yaani kila kona, na sio yeye peke yake, wewe na watoto wako. Na Biblia inasema blessings zake zitakuwa kama mavumbi. Ha?
Oh yes.
Unapata you are in Nairobi but you are operating businesses in other countries. Una operate businesses in other counties.
Amen.
Una operate, yani uko kila mahali.
Oh yes. Oh yes.
Tukienda pande ile tunakupata.
Oh yes.
Tunasikia na hapa ni kwa fulani.
Amen.
Tukienda pande ile kuna baraka yako.
Oh yes.
Jamani, inua mkono, ambia Bwana nizingira na baraka hizo ziwe kila kona, magharibi, kaskazini, kusini, na hata kule mashariki.
I Bwana nizingira na baraka hizo ziwe kila kona, magharibi, kaskazini, kusini na mashariki.
Haleluya,
Amen.
Amen.
everywhere.
Amen.
Si ati ukiwa hapa wewe uko na mali yako yote hapa.
Oh yes.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua saa hii nikikwambia usione, niambie ukweli. Kuna mtu atasema vile nilivyo, hata ukienda kwa nyumba niko hivyo, nimekuja wote tuko hapa na uko peke yako.
Oh yes.
Kuna kitu imefungwa.
Amen.
Jiwe.
Oh yes.
Jiwe. Jiwe. Kuna vitu viliwekwa chini ya hiyo jiwe. Jiwe. Mpaka uamshe ili zianze kugrow.
Amen.
Ukichukua mmea upande na ipatane na jiwe, hiyo mmea iwezi kainuka.
Oh yes.
Angalia hapo kwa hiyo bahasha nimekupatia, nipe moja. Iko na mmea. Hii mmea unaona hapo kuna kamumea kidogo na ingine kubwa, iko na maana yake. You have to grow financially, spiritually, even physically. You have to grow.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa hiyo mmea itaekelewa jiwe, haitakuwa na uwezo wa kumea
Oh yes.
Amen.
wala haitakuwa na uwezo wa kuzaa.
Oh yes.
And that's why Revelation ilisema you have a name ya kwamba uko hai, lakini you are dead.
Oh yes.
What? Jiwe linaumiza.
Oh yes.
Limela. Hebu sikia Deuteronomy.
Naye asema Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako,
Aje. Bwana Mungu wako atakapoongeza kusongesha ama kuongeza, atakapoongeza mpaka wako
kuongeza kama alivyokuahidi,
kama alipokuahidi, nawe utakaposema nataka kula nyama, sikiza,
na utakaposema nataka kula nyama, kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama,
kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama,
waweza kula nyama.
hata tule tu vitu tudogo, yani ikiwa roho yako itatamani, listen, because mpaka upokee hiyo roho ili ya kwamba hata zile vitu watu wanasema hazipatikani kwa maombi zipatikane.
Oi. Amen.
Ikiwa roho yako Flora itahitaji kula nyama, Biblia Deuteronomy inasema na itafanya nini?
Utakula hiyo nyama.
Sema chochote nitakachotamani leo,
Chochote nitakachotamani leo,
chochote nitakachotaka kutoka leo nitakipata, asema Bwana.
chochote nitakachotaka kutoka leo nitakipata, sema Bwana.
Amen.
Inua mkono, sema chochote nitakachotaka kuanzia leo nitapata, kiwe ni chakula, kiwe ni mavazi, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni kazi, iwe ni nini, nitapata, asema Bwana.
Au sema chochote nitakachotaka kuanzia leo nitapata, iwe ni chakula, iwe mavazi, iwe ni mke, iwe ni mume, oh yes, zote zile nzuri utapata. Oh yes, amen.
Maana Bwana amesema ataongeza mpaka, ataongeza mpaka.
Oh yes, hallelujah, amen.
Oh, haleluya! Wapendwa wakiambiwa na wale wanaotusikiza, songezeweni mipaka, ongezewa ipande, ongezewa isonge, usikuwe limited.
Oh yes, amen. Oh yes, amen.
Na chochote utakachoitisha pokea kwa jina la Yesu.
Oh yes, amen.
Tuambie Bwana, Bwana nipe ninachotaka.
Oh yes,
Inua mkono wako Bwana, pea watu wako wanahitaji masomo, wanahitaji fedha, wanahitaji mashamba, wanakuhitaji wewe, wanahitaji ukombozi.
yes, I Bwana peana. Oh yes, oh yes, Mtakatifu wa Israeli, Bwana unayepeana. Oh yes, eh Bwana, oh peana, peana.
Jehova upeanaye, wape ni hawa, wanahitaji huduma, Bwana wape ni hawa, wanahitaji afya nzuri, Bwana wape,
Amen. Oh yes, oh yes, amen.
Don't forget, usilalie jiwe.
Amen.
Utajuaje mipaka yako wakati umelalia jiwe?
Oh yes.
Endelea.
Nitarudi pale Mwanzo mstari wa 15.
Wasema,
Na inasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
ahadi za Mungu, mimi nipo pamoja nawe, na kukulinda kila uendako,
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii.
Na tena hebu sikiza hapo nyuma, nami nitakuwa pamoja nawe. Master hizi vitu nne.
Oh yes.
Kuna vitu nne nataka urudie mstari wa 15. Kuna vitu nne, master them.
Nitarudia, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
Niko pamoja nawe ya kwanza, nitakulinda uendako ya pili,
nami nitakuleta tena,
na tena nitakuleta,
kwa maana sitakuacha,
kwa maana sitakuacha
hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Hata nitakapokufanyia yale ambayo nimekuambia. Kwa hivyo Bwana atakuwa na wewe kuanzia leo mpaka mambo hayo yatakapofanyika. Atatembea na wewe, atakulinda, na tena atakufanya urudi katika nchi hiyo. Because it belongs to you.
Amen.
So kumaanisha kuna kakasi hapo.
Oh yes.
Ataenda na yeye amlinde. Kwa nini anamlinda? Because of the enemy. Kuna adui njiani, kuna wapinga wale ambao wanakuzuia, unawekewa kitambaa.
Oh yes.
No Henry akulinde, akuvushe. Tena utakapoenda pale hatakurudisha.
Oh yes.
Kweli wewe Mungu ni wa ajabu sana.
Amen.
Yaani angalia, nataka uangalie. Ametoka hapa anaenda Harani, ako na Mungu tena anamlinda, na atakapofanikisha ajenda yake inayompeleka kule Harani atamrudisha tena mpaka pale wakati ambapo atakuwa ameyatimiza yale ameahidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siwe hivyo kwako leo.
Amen.
Siwe hivyo kwako leo.
Amen.
Wewe ambaye unaenda safari na unapatana na mawe, Jehova ameahidi leo ya kwamba ataenda nawe.
Amen. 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 Amen.
Hicho unachotaka ako na wewe mpaka hakikisha umefanikiwa.
Amen. Amen.
Tena utakapofanikiwa atarudi na wewe mpaka pale mlipokutania.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa wa Mungu, nataka nitabiri, utakapofanikiwa usisahau Mungu wako, maana angali na wewe. Utakapotoboa, maana mpaka utatoboa, usisahau ulipotoka, usisahau wa nyumbani, usisahau wazazi, maana Bwana atakuwa na wewe, anatembea na wewe, anakulinda, unafanikiwa. Tena baada ya kufanikiwa anakupeleka kwa area yako, mahali ambapo uko free, mahali ambapo usumbuliwe. Neema ndio iwapendwa, unabii ndio upokeni leo, na kuanzia leo Bwana atembee nawe, Bwana aende nawe, Bwana akulinde wewe na familia, wewe na roho yako, mpaka ukafanikiwa. No more delay. Hakuna kukaa kwa jiwe. I have to go. I have to go. Nataka niende mimi. Sitakaa pamoja. Nitaenda. Utaenda na wewe. Ufikie lengo lako.
Oh yes.
Amen.
So do not let your vision die.
Oh Lord.
Maana kuna watu wanaachilia vision inakufa kwa sababu ati wamepatana na kamao ka kwanza, ka pili, ka tatu, kukosa kuvumilia. Kumbe Bwana anataka kuzungumza hiyo ya tatu. Niliwaambia habari ya Samuel. Mungu hakuchoka naye hata kama alienda the wrong direction. Baadaye aliitika kwake na akamtumia.
Oh yes.
So don't give up mapema. Hata kama hiyo jiwe ni kubwa aje. My brother, my sister, don't give up.
Amen.
Don't give up.
Amen.
Mungu hako hapa.
Amen.
Na yuko na wewe.
Amen.
Hautamwacha kwa nyumba, hautamwacha kazini,
Oh yes.
Amen.
anatembea na wewe,
Amen.
Amen.
akulinde tena akufanikishe.
Oh yes. Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen.
Mstari wa Numbers 23, Numbers 23:19 inasema,
10 Nitasoma. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema
Iwapo, sikiza hiyo ina nguvu, iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena kama sasa hatalifikiliza.
hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Amen.
So God is not like you.
Oh yes.
You can make a promise to me, but kesho niambie excuse me, nilianguka. Ni wangapi wamekufanyia hii promise, but unaenda kwao wanakwambia pole, sikuwezesha. God is not like a man.
Oh yes.
Amen.
Mwanadamu anaweza akakuahidi, mwanadamu anaweza akakudanganya, lakini our Father in heaven, our Father in us, hawezi akadanganya.
Amen. Oh yes. Amen.
Amen.
Ikiwa amesema atatenda, atatenda, atatenda.
Amen. Amen.
Amen.
Hata adui anene, kunena kwake adui ni kelele.
Oh yes.
Bwana akinena, ashanena na atatenda.
Amen.
Hata rafiki yako akuvunje moyo, akwambie haiwezekani, lakini Mungu akisema inawezekana, inawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So simama kidete. Waimbaji walimba pale, nina Mungu na sina wasiwasi naye. Yaani wana Mungu na wana wasiwasi na mbona unashikwa wasiwasi na Mungu?
Naye. Oh yes.
Mbona kuna kajiwe na ni kama kamekukutabisha, hata inaenda pengine kukimbilia kwa waganga. Yaani ushapata wasiwasi mpaka watu wanatapakaa kukimbia kwa wahubiri huko na kule. Si vibaya kwenda kuombewa, lakini kwani Mungu ako huko? Sema yuko nami Mungu, hata yuko hapa sasa.
Yuko nami Mungu. Hata yuko hapa sasa.
Enda ukamalizie.
16 yasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Na Yakobo, maana alikuwa amelala kwenye usingizi wake, akaamka akasema,
akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa,
kweli Bwana yuko mahali hapa.
wala mimi sikujua.
Siongelelee Yakobo sasa, nataka niongelelee adui, maana huyo adui alikuwa jiwe na Yakobo alikuwa amelala. Yaani akaamuka akashuka akasema, kumbe sikujua Bwana yuko hapa.
Oh yes.
Wapendwa, hiyo neema tunahitaji.
Amen.
Wale ambao walidhania utakufia kwa jiwe waseme, sikujua ni mpakwa mafuta wa Mungu.
Amen.
Wabadilike waseme, tulidhania atakufa hiyo ugonjwa, lakini kumbe yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu.
Oh yes.
Nakwambia watapatwa na butwa, watapatwa na mshangao kama vile Yakobo alipatwa.
Oh yes.
Yani alipoamka akashuka akasema, kumbe Bwana yuko hapa, na sikujua. Na mimi ninataka nikwambie, hiyo hakusema akiwa amelalia jiwe, already alikuwa ametoka.
Oh yes.
Na mimi ninakwambia, amukia jiwe lako, na utakapoliamukia utashangaa kumwona Bwana, utashangaa kuona kumbe Bwana alikuwa na wewe na alikuwa na mipango mema.
Amuke, amuke. Oh yes. Amen. Oh yes.
Jeremia akasema anatuwazia mema Bwana, mipango yake ni mema kwetu, na hivyo ndivyo ninakuombea wewe ambaye ulilalia jiwe, yani ukaamuke kutoka kwa jiwe na ukapatwa na mshangao, hata adui akapatwa na mshangao, because God is gonna do something excellent.
Amen.
Papa anaenda kutenda kitu cha ajabu ili wale ambao walitaka uangamie waje wakastaajabu na kusema kumbe huyu ana Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Wale wanaotaka backslide, wale wanaotaka uanguke, wale hawakutaki mema wewe na jamii,
Amen. Amen.
Oh yes.
ninaona mshtuko wao, ninaona kushangaa kwao.
Amen. Amen.
Biblia inaniambia Hamani alikwenda pale kwa nyumba ya mfalme, alishikwa na butwaa kuona Mordekai Bwana akafanya neema, akafanya muujiza juu ya maisha ya mtu aliye mahali hapa, ili adui akaaibike. Wale waliokuaibisha, ninanena kuaibika kwao. Wale waliokutia kwa mashaka, ninanena kuhangaika kwao kwa jina la Yesu. Wapendwa, inua mkono. Kuanzia leo ninanena unabii wako ya kwamba kuna jambo Jehova anaenda kufanya, litashangaza watu, litashitua watu waliosema huwezi kusaidika, huwezi fanikiwa. Leo ninakanusha uneni wao, nilisema nitabiri kufanikiwa kwako. Walisema ati hauwezi okoka, hauwezi pona. Leo ninakanusha, maana wanaenda kushtuka, ninaona wakishtuka for what God is gonna do. Kile Bwana anatenda. For this reason, you are in the stone for a season. This time now you are moving on. Unaenda mbele, hauko kwa jiwe, hauko kwa jiwe, hauko kwa jiwe. Unasonga na Bwana, unaenda na yeye, akulinda.
Katika jina la Yesu.
Oh my Father.
Amen.
Watu wanaweza kusema sema.
Oh yes.
Watu wanaweza kaona utafika mahali.
Amen.
Wanaweza kuona vile ulianza ukiwa umerarukiwa.
Oh yes.
Kapata familia huwezi lisha watoto. Kapata familia huwezi kuwasaidia.
Amen.
Wako pale wanakupa majina. Wako pale wanakudharau ni kwa sababu ya tu kulalia jiwe usiku moja. Nataka nikwambie, mbingu zimenena, tayari zimetoa unabii wake ya kwamba sasa ni wakati wa kuamka na kufanya yale ambayo yakufanyika kipindi kile.
Amen.
Ninakumbuka wakati mmoja walitudharau, majina unapewa majina machafu makali kali, lakini sasa Jehovah has disappointed them.
Amen.
Maana Bwana alichotengeneza, maana Bwana alichosema sharti kitimie kwa wakati wake.
Amen.
Wawe wanasemea kule nyumbani hautajenga, nataka niseme unajenga. Wale ambao wanasema huwezi endeleza kwenu, ninakanusha na kusema unaweza.
Chetu tumepewa mamlaka ya kukanusha. Maana David akiwa kule anasema wewe fedha yako itakuwa ya madeni tena. Hiyo ni jiwe. Nakanusha leo na kusema Bwana anairudisha kwa laini, na utaanza kukopesha wewe, wala sio kukopa. Hii ni Deuteronomy chapter 18 verses 12, 11 and 12. Bwana asema hautakopa wala utakopesha mataifa, wala utakuwa wa nyuma, bali utakuwa wa mbele.
Amen.
So wakileta rudisha kwao. Wakituma na usiku rudisha kwao.
Amen.
Lakini unarudisha mpaka ikuwe more powerful than ile walituma, ili itakapopata wao ipite na wao.
Amen.
Hebu malizia Biblia. Tena nimalizie.
17 naye
Joshua.
Joshua asema katika mlango wa 5 mstari wa 15, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni,
Akamwambia
sasa vua viatu because the journey has just begun.
kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Alipoambiwa hakukana, akaambiwa toka kwa jiwe, vua viatu vyako.
He did so. We mbona unataka kuamilia zako? Kwani una raha kukaa kwa hiyo jiwe? My God. Naambiwa njoo njoo tuombe. Unagwama. It means uko na raha na hiyo jiwe ama?
Joshua akaambiwa vua hiyo kiatu, maana safari imeanza, penye unasimama ni patakatifu. Joshua akafanya hivyo.
So vua kile kinachokukinga, vua, tupa na uchukue neema yako ya kuendelea.
Oh yes. Amen.
Biblia haijaniambia Yakobo ati alipoamka alirudi tena kwa ile jiwe.
Aliamka akienda.
Amen.
Na usome Biblia.
Oh yes.
Shida ya wengine tunakutana na Biblia Jumapili. Tajua aje kumpinga shetani? Tajua aje kurudisha mishale? Kama wewe unangoja kuja kusomewa Biblia na mhubiri.
Oh yes. Na
Tajua aje kupigana na demoni itakayokupata kwa barabara?
Oh yes.
Tajua aje kupigana demoni nayo kuataka kwa ndoto? Kama hujui kusoma kwako Biblia. That's why tunakupea mistari kama leo 7. Kitoka hapa enda uendeleze ujue aliendaje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu malizia jamani.
Zaburi 120
Haujasoma 17.
17 yasema, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Haje
Pahali hapa panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Hebu soma Psalms na tumalize.
Naye asema, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Aje. Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Jua halitakupiga mchana,
Jua halitakupiga mchana,
wala mwezi wakati wa usiku.
Amina.
Bwana atakulinda na mabaya yote,
Bwana atakulinda na mabaya yote.
atakulinda nafsi yako.
Atakulinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
Tena atakulinda utokapo na uingiapo,
tangu sasa na hata milele.
Amina. Barikiwa sana. Mpendo uliye mahali hapa, taka nikupeleke katika anga ya Mungu inenayo mema siku zote, ikumbalio waliokataliwa, ipokeao waliotupwa, itiao nguvu wanyonge. Taka nitie mtu nguvu, anikwambia wakati na saa imefika. Lilia Bwana Mungu wako, maana yuko hapa anakuona. Alinena na Yakobo, nawe amenena nawe leo. Sijui mara ngapi amekuita majina kwa sababu ya jiwe lako ulilolilalia. Leo ondolewa hiyo jina, pewa jina jipya. Tunapoenda kuomba, taka mtu akanyenyekee kwa Bwana, maana wakati mwingine tunakosa kufikia hatima yetu, lengo letu, vision yetu, nyota zetu zinazima kwa sababu ya adui na kwa sababu ya mawe ambayo yanawekwa juu ya maisha. Inawekwa kwa watoto, mzee amewekewa, mke amewekewa. Unapata ile maisha mnayokaa ni ya kung'ang'ana. Unasikia mtu anasema, mhubiri, mimi tunang'ang'ana. Yaani wewe tu maisha imekuwa tu ya kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Na Jehova ametuambia hatutapigwa na jua wakati wa mchana, wa nuru wakati wa usiku, maana yeye atakuwa nuru yetu, atakuwa hapo kivuli chetu, atulinde. Tunataka tukanyenyekee kwa Bwana, wewe na mimi tukaitishe neema, maana Yakobo aliona akitengenezewa ngazi yenye inatoka chini mpaka mbinguni. Tena malaika wa Bwana wanashuka wakipanda tena mbinguni, wakishuka na kupanda juu yake. Wamulinde Yakobo. Haya ndiyo maombi ninayokuombea wewe mama, haya ndiyo maombi ninayokuombea jioni mchana wa leo, ili Bwana akaachilie malaika watakao kulinda wewe na familia, mabaya yasiwapate wewe na mali zako, wewe na roho wako, ili Bwana akaulinde akaweze kukupa kile ulichotaka. Ninataka niombe mtu ambaye hapa ameshushwa, amekanyagiwa, naona mambo yake yasonge kwa sababu eti amelalia jiwe. Njoo nikuombee kwenye haya madhabahu. Kimbia, kimbia, kimbia kwa madhabahu. Simama wewe, ninataka nikakuombee.